Mambo vipi? Karibu kwenye The XO Show na inakuwa niko excited sana kwa sababu ni something fresh, new season na iko so amazing. Kwa sababu gani? Leo nakupeleka unakwenda kupata kusikia maujuzi fulani hivi, matekniki fulani hivi ambayo wanatumia watoto wa kiume mtaani au uko mjini. Ukishangaa tu hivi umeingia mahali fulani unaona bad boys wakifanya vitu vyao. Mi naitwa Tira na leo basi leo niko na mshikaji wangu, huwa tunapiga naye sana tizi, tunafanya naye mazoezi na gym mkosi, yaani hiyo imekuwa ni kama lifestyle yake. Anaitwa Calisah. Karibu Calisah kwenye show.
Mambo vipi?
Poa.
Ah.
Karibu.
Ah, I'm so happy to be here.
Finally, eh?
Ah,
Tuko wote kwenye show, eh?
bwana eh.
Unajua tumeanza kufanya mazoezi pamoja muda kidogo, kama miaka 4 hivi nyuma. Tunafanya gym, yani tunaonana tu ile ya juu juu mpaka hivi sasa ndio
Yaani tumekuwa familia kabisa. Yeah.
tumekuwa ndo wanaita ma gym chronicles, yani
Unapenda mazoezi wewe mwanamke.
ndio maana tuzeeki.
Napenda vile ambavyo unakuwa una push wale mwanzi wenzako kwamba no, do this, do this, do this, do this.
Yes. Yeah. Unajua kuna mwingine anatamani kufanya mazoezi alafu hana mtu wa kummotivate, hana mtu wa kumpush kwamba twende hivi, fanya hivi, kula hiki. So huwa napenda sana hata watu wanaonizunguka na wao waendelee kuwa hivyo hivyo. Yeah.
You motivating them. Who motivating you?
Mi nadhani ilikuwa ni mimi mwenyewe. Self love.
I see. Jamani, Calisah leo iko hapa. Niko na my best friend. Tumetoka mbali.
Sana.
Acha tu. Yeah.
Calisah alikuwa hayuko hivi, body ilikuwa haipo.
Ish.
Calisah alikuwa hana hii body kabisa.
Sikiliza. Kama tunaanza kusimangana mimi nakimbia.
Calisah alikuwa anapiga hapa body tu, yaani ukimkuta gym anapiga tu hapa body chest, huyo ameshaondoka.
Ehe. Tell me.
Niambie.
I'm so happy to see you. You're looking good.
Gym.
Uzeeki mama.
Najipenda wewe. Nani ambaye haogopi kuzeeka? Hebu tusemeni ukweli jamani. Kujipenda ndio kila kitu.
Kabisa.
Unajipa kile kitu ambacho nafsi inapenda.
Kabisa kabisa kabisa.
Hebu yani kwa mtu ambaye amekuja kumjua Calisah hivi karibuni, ameona labda kwenye matangazo, ameona product zako, ameona biashara zako, lakini hajui Calisah katokea wapi.
Calisah ametokea kwenye familia ya dini sana. Tuko watano. Kwenye familia yetu wengi wamesoma sana dini kwa maana kumjua Mungu, na wachache sana wamesoma elimu hii ya basic knowledge. Yeah. Lakini baba yetu alikuwa ni mtu mchapishaji wa vitabu. Yeye ni mtu ambaye alikuwa ila vitabu vya dini.
Oh.
Kwa kwangu mimi ilikuwa ngumu kutoka kwenye familia ambayo ya dini mpaka kuingia kwenye maisha haya ambayo yanaonekana kama ya kihuni, ya sanaa. Kwa hiyo ilibidi nichague kuwa kwenye familia ya dini au kutoka kuishi maisha ambayo mimi nataka. Sasa hapo ndo tunakuja kwenye dream sasa. It was very very hard kwa watu kuelewa yani kwamba like unataka kwenda wapi, na ukizingatia tasnia ambayo mimi nipo haiko rasmi. Unajua leo hii kwenye mambo kama ya mziki tunaweza kusema kwamba baba nataka kuwa mziki, so mbona fulani kafanikiwa, anaonekana kwa msanii wa labda wa movie Kanumba au nani au nani, lakini huku ilikuwa bado kuna giza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilibidi nitoke nyumbani. Kwa hiyo 2009 nikatoka nyumbani rasmi, nikaanza kuishi mwenyewe, na hapo ndo nikaanza kujitafuta, kuanguka, kusimama, kuanguka, kusimama.
Oh.
Sasa hapo tufanye story iwe fupi kwa sababu kuna vitu vingi viliendelea.
Yeah.
Ya, nikapata muda kidogo kwenda kusoma mwenyewe, nikasomea graphics, nikaajiriwa kwa miaka kadhaa. Baada ya hapo baadaye nikarudi tena kwenye tasnia yangu rasmi, kwa sababu kwa muda ule nisingeweza kusimama kwenye modeling industry. Kwanza ilikuwa hailipi, lakini pia nilikuwa nakaa mwenyewe, kwa hiyo nilikuwa nahitaji sana kulipa kodi, na kulikuwa kuna mtu kwa kulipa kodi, kwa hiyo I had to pull up my socks. Kwa hiyo elimu kidogo ambayo nilisoma ya mambo ya graphics ikanifanya nikaajiriwa kwenye kampuni fulani, nikawa natengeneza artwork, nikawa naweza kulipa kodi. Nilipofika kwenye namna ambayo naweza kukaa mwenyewe, napata kidogo kipato, Nikarudi kwenye tasnia, kitu changu ambacho nakipenda, ambacho muda mwingi nilikuwa nakitamani kukifanya. Ya, kwa huko ndo nilipoanzia mpaka sasa. Unajua kwenye industry ambayo nilikuwa nimechagua kuingia, lazima uonekane vizuri, lazima uwe smart, uwe nini.
Yeah.
It needs money. So that's how I started kumtengeneza Calisah ambaye leo hii anaonekana.
Calisah ameenda mpaka Nigeria kwenye ilikuwa ni bodybuilding ile.
Yeah. Ah, haikuwa bodybuilding. Nigeria ilikuwa ni mashindano ya kumtafuta Mr. Africa.
Oh yes, yeah, I remember.
Actually yale mashindano yanafanyika Lagos. Yalikuwa yanatafuta mtu mmoja mmoja kutoka kwenye kila nchi wa kuwakilisha nini yake. Kiukweli kabisa, kwenye familia yangu, kwenye marafiki zangu, even my girlfriend, no one believed in me. Kwa sababu mtu anakwambia wewe kwa mwili gani, kwa Kiingereza gani, kwa jina gani, kwa hela gani? Mtu akisikia pale nchi pale fulani fulani fulani, na wewe uende. Kwa hiyo like, lakini mimi mwenyewe nikasema no, sina hela, sina Kiingereza kizuri, sina chochote, but I'm going. Kwa nikapitia vitu vigumu, nikaomba msaada kwa serikali, kwa nini, kwa nini. Ikawa ngumu. I have a lot of rich friends, lakini walikuwa wameshindwa kunipa hata milioni 2-3 kunisaidia kwenda.
Ni kwamba walishindwa ama pia na wao hawakuamini kwenye kile ambacho ulikuwa unaenda kukifanya.
Hawakuamini, waliona it's a waste of time, wana it's a waste of time. Yaani unajua like unaenda kushinda kugombania kitu ambacho hujui, kila mtu anaona kabisa kwamba pale wewe huwezi kushinda. So nilifanya vitu vingi sana, nikatoka nikaenda, lakini nilipofika kule sasa nikagundua kwamba ambacho walikuwa wanakitafuta sio tu miili. Yaani kuna combination ambayo wao walikuwa wanatafuta ambayo wale ma handsome boy wote au wenye miili yote walikuwa hawana. Walikuwa wanatafuta mtu ambaye ana mwili kwanza, sio lazima uwe mkubwa, lakini pia awe na nguvu nchini kwao walipotoka. Tatu, awe smart kichwani. Nne, awe na confidence. Sasa watu wengi walikuwa wanaonekana vizuri, ma handsome, lakini ukimwambia simama kwenye kamera pale anatetemeka. You know? Sasa Calisah amezoea kukaa kwenye makamera haya kila siku, kwa hiyo nikawa nashinda hapo. Kingine, wengi walikuwa wanaonekana vizuri, wana confidence, lakini nchini kwao hawajulikani. Kwa hiyo ikawa ngumu pia kwenye kura, walikuwa hawapati kura vizuri. Sasa mimi like walivyoona wakaona kati ya watu wote at least mtu ambaye ana kidogo kidogo ambacho tunavitafuta, this is the guy. Kwa hiyo kwenye kupitia zile interviews nilizokuwa nafanya, tukikaa pamoja ninavyojielezea, tukienda club, kwa sababu tulikuwa tunapeleka sehemu kuna club za kike. Unajua yale mashindano ya kiume lazima mpeleke kwenye sehemu ambayo wanaume wanajiuza, you know? So that's a secret, yeah, kuna club ambayo wanaume wanajiuza Lagos.
Oh, okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunachukuliwa kule kwenye ile club. Sasa kule kuna wale wasichana ambao wanatafuta wanaume wa hivyo, kwa hiyo wanafuata maboss, bwana mimi pale namtaka fulani fulani fulani. Sasa hiyo pia ni kipimo cha wale waandaaji kujua kwamba kama tukimpa huyu anaweza anavutia watu au nini nini. Kwa hiyo walikuwa wanakusanya kura kwa vitu vingi vingi tu. Yeah, so we made it. Ikaenda baada ya muda, interviews, nini, vitu, lifestyle, kukubalika na wenzako, confidence, nini.
Ukapita.
Yeah, it took it.
Tuseme ukweli, na mimi nilikuwa mmoja wapo kwa sababu nilikuwa ni followers mmoja wa followers wako Insta, na nilikuwa kiukweli mimi pia sikuwa mmoja wa watu waliokuamini.
Yaani hilo liko wazi. Yaani hilo nataka kuongea.
Lakini kuna kitu ulikuwa nacho kweli kwamba wewe ulikuwa una push sana hata kwenye social media na ulikuwa unawapush na wenzako na nini kila kitu kama hivyo. Nikaona okay, ma confidence yako sio ya dunia hii. So ukarudi pale sasa ndo kwenye mitandao, kwenye ma social media, watu Calisah, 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 pale ndo bad boy alikozaliwa sasa.
Unajua mimi bad boy kitambo. So yani like kusema bad boy kazaliwa, mimi nimezaliwa, mimi bad boy kitambo, long time. Kabla hata kwenda kwenye mashindano, tayari mimi na historia yangu nyingi tu hivyo vitu long time vinajulikana.
Kwa hiyo pale ilikuwa
Na historia tu kubwa.
ya bad boy.
Yeah, long time kuliko hata most artists. Yani like naonekana most artists mimi na rekodi yangu kubwa tu kwa nyuma.
Oh.
Kwa hiyo ukisema kama bad boy ulianzia hapo, hapana.
At least kwa wale ambao ndo tumeanza yani kumjua Calisah kuanzia kwenye mashindano yale.
Okay.
Yeah. Kwamba ndo kuna kitu fulani ndani yake, kuna bad boy fulani hivi ambao ulikuja nao ama ulikuwa nao kama unavyosema, lakini ni kitu gani ambacho hasa kinafanya bad boy anamuattract mtoto wa kike kwa haraka Kushinda hata mtu mwingine yoyote. Yaani hatumii nguvu. Bad boy hata siku moja hatumii nguvu.
Yani kwanza ni swali zuri sana. Unajua muda mrefu sana nimekuwa nikitamani kuweza kuweka wazi hili swala kwa sababu na marafiki zangu wengi nakutana nao kila siku kwenye sehemu zangu za kazi au sehemu different places. Nimekuwa nikisaidia watu. Wamekuwa na maswali mengi wakiniuliza kuhusu wake zao, kuhusu maisha yao, kuhusu unafanyaje kupata watu wengi, mbona mimi nachitiwa, nasalitiwa, naachwa kila siku. Kwa hiyo nilikuwa natafuta sehemu ambayo at least naweza nikaongea hichi kitu kwa pamoja kikasaidia watu kwenye ndoa zao au kwenye mahusiano yao, au sio? Ukweli rekodi inasema kati ya nice guys na bad boys, bad boys ndo always wanaongoza kumiliki watoto wakali. Hilo swali huwezi kupinga.
Yeah.
Wewe unaweza kuwa unafanya kazi benki au una nini una nini, lakini mwanamke wako akatembea na mtoto wa kawaida mtaani ambao labda unamzidi kifedha, kihadhi, kila kitu. Nitakupa ziko sababu kama 20, lakini leo tutazifanya kama chache. Tujaribu kuziongezea nyama ziweze ku make sense kwa watu. Kwa nini? So that people can learn. Kwanza leo hii tukimention bad boys wana win, kuna mwanamke mmoja ambaye sasa hivi labda anafanya kazi benki, anaweza kusema no, mimi sipendi bad boys. Kwa haraka haraka ukimention bad boy kwa picha ya haraka haraka mtu anaona kama labda ni mtu ambaye labda mabangi, manini, manini, matatu, manini.
Yeah.
Sasa leo naomba niweke wazi. Ubad boy sio huo. Ubad boy ni character ambayo bad boy anayo, ambayo nitaielezea, ambayo anaitoa kwenye meza ambayo hawa watu wengine hawana.
Ambayo ni?
Okay, kwanza bad boy ni yule mtu ambaye hajali wewe unajionaje mwenyewe, la kwanza, alafu hajali wewe unamchukuliaje yeye. Nice guys anawaza sana kwamba wewe unamuonaje. Kwa mfano anaweza kaja akaongea na wewe like akakutoa kitu kwenye nywele, akaongea na wewe like kwa confidence, lakini nice guy anaweza kuwaza kwamba like nikimshika hivi hapa atanifukuza.
Excuse me.
Excuse, naweza kukutoa hiyo.
Yeah.
Yeah, kwa mfano yani bad boy ni mtu ambaye wewe sema vyovyote, I do what I do, I don't care, I don't give a shit, unanichukuliaje? Yani like hivyo. Nice guys wakiwa wanataka kutoka kwa mfano, wanaweza akawaza vitu vingi sana kwamba nikivaa hivi nitaonekanaje mbele za watu, nikimjibu hivi atanijibu nini? Ila bad boy ni mtu ambaye yuko, yani yeye anafanya, yani ukishakuwa hujali kuhusu utachukuliwaje, unafanya kile ambacho. Sasa hiyo point ya kwanza ambao wanawake wanapenda. Point ya pili, wanawake Mungu kawapa akili sana Mwenyezi Mungu, kiasi kwamba mwanamke anaweza kujua kwamba wewe una fake au uko real. A lot of nice guys, technique zao za kupata wanawake ni zile zile ambazo ni zipi? Watu wengi, watu wazima au watu wa kawaida sasa ambao sio bad boys, njia yao wakifuata mwanamke inakuwa ni moja, yote ni kuwa chini kwa mwanamke. Yaani unakuwa tu chini kwa mwanamke, ambao kwa sababu bad boy ni tofauti. Au kwa mfano tutoe mfano kwa wanawake hao ambao wanajulikana wenye majina, wote mahusiano ambao wanapitia wanaume wanakuwa chini yao, kwamba ukimtongoza unaanza kwamba hey, good morning, hey, you know what, unajaribu kwa zile sometimes kuwa too down kwa mwanamke. Sasa huyu mwanamke kwenye maisha yake amekuwa akinyenyekewa kila siku, kwa hiyo anaona kama like tayari anajua ni mzuri, anahitaji kupata treatment ya tofauti. Sasa na hivi ambavyo wanaume wengi wanakuwa wanatumia principle moja ya kuwa chini, wanapoteza hii, wanamfanya huyu mwanamke anaona kwamba ni kile kile. There's nothing wrong mtu kuwa na kuwajali wanawake, kuwa na roho nzuri. Lakini kama unakuwa na roho nzuri, basi iwe ndio life yako, iwe ndio kwa kila mtu.